37 sura mstari wa kwanza, 45 mstari wa 28. Waisraeli katika Misri sura ya 46 mstari wa kwanza, sura ya 50 mstari 26. Naruka kidogo katika somo, ni ndefu. Naenda katika somo langu, nitamani kuambia wasikilizaji ili wapate kuelewa, nitamani kufasiri kitabu cha Mwanzo. Kitabu chetu, somo letu ni wito. Kuna aina zifuatazo za wito. Wito wa jumla, yaani wokovu, wito wa huduma na wito wa pekee. Wito wa jumla, wokovu, mtu ameitwa na Mungu aokoke. Wito wa huduma, mtu ameitwa kwa ajili ya huduma fulani, na wito wa kipekee. Wito wa kipekee ni wito ambapo mtu anatenda mambo makuu ambapo wengine hawawezi kuyatenda kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Wito wa jumla. Siku zote Mungu huwaita watu katika maana ya kuamuru. Usomapo Mwanzo 12:1 mstari wa pili, Hosea 11:1. Wito wa kusii, usomapo Methali 1:24, Mathayo 11:22. Wito wa kuwakaribisha, Mathayo 11:28. Wito wa kukaribisha, Mathayo 11:28. Huu wito ni wito wa wahubiri. Nyote mwelemewapo na mizigo ya dhambi nitawapumzisha. Kuwaita katika maana ya kuteua na kuwaongoza kwa kusudi lake. Utasoma Isaya 43 mstari wa kwanza. Utasoma Mathayo 4:21 kwa 22. Kwa maana ya juu sana anawaita kwa kuwapa wokovu wake na kuwafanya wawe wake hasa. Yesu anatuita kwa kutupa wokovu wake na kututia sisi tuwe wake zaidi, wana wa kifalme zaidi. Utasoma Lawi 20:26. Utasoma Kumbukumbu la Torati 7:6-7. Utasoma Rumi 1:6. Utasoma Rumi 8:29 kwa 30. Lengo la kuja kwa Yesu kwa ulimwengu. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Mwanadamu alipotenda dhambi mara moja alijitenga na Mungu. Utasoma Mwanzo 3:6 na hadi mstari wa 10. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu atende jambo kwanza ili aweze kumgeukia na kuachana na dhambi. Mungu alitenda jambo fulani. Alitamani amgeukie mwanadamu ili mwanadamu aachane na dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuja ili awaite wale waliochaguliwa tangu misingi, tangu asili, watoe kutoka katika ufalme wa Ibilisi wawalete katika ufalme wake. Yesu alikuja duniani ili wale waliofungwa na Ibilisi, wanamtumikia shetani mchana na usiku, awaondoe katika ufalme wa kishetani, awaingize katika ufalme wa Mungu. Tusome Kolosai. Tusome Kolosai 1 mstari wa 13. Kolosai 1 mstari wa 13.
Tunasoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, anasema kwamba naye aliokoa katika nguvu za giza, akatuaminisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amena.
Amina. Alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, akatuaminisha, akatukamilisha katika ufalme wa mwana mpendwa wake Yesu Kristo. Sema amina. Awatoa katika kuwa watoto wa Mungu na kuwafanya watoto wa Mungu. Soma Yohana 1:12.
Yohana,
1 Injili na 12.
tunasoma Yohana 1.
Sura ya kwanza mstari wa 12.
Tunasoma Yohana 1:12 inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Amina. Kwa sababu sisi tumempokea, kwa sababu sisi tumelipokea neno lake, tumefanyika kuwa miongoni mwa watoto wa Mungu, warisi pamoja na Yesu. Tutakwenda hewani, tutarisi pamoja na Yesu kwa wale waaminio neno la Mungu, sio wale wasioamini, ni wale walioamini, sio wale wanaokaa kanisani bila kuamini, bali wale wanaoingia kanisani na wanaamini. Hao ndio wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Awatoa katika kuwa mali ya shetani na kuwafanya kuwa mali ya Mungu. Akawatoa katika kuwa wateua wa shetani na kuwafanya kuwa wateua wa Mungu. Soma Rumi 1 na mstari wake wa kwanza. Kitabu ni Rumi sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Rumi 1 na mstari wake wa kwanza. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Amen.
Amina. Paulo mtume wa Kristo. Paulo alikuwa mtume wa shetani. Alitesa kanisa, akalitesa kanisa, wajumbe wa kanisa wakauawa, mitume wakauawa, wamkina Stefano wakauawa. Paulo alikuwepo pale. Lakini mwishowe akageuza upanga wake, akawa anapigana na shetani, akaelekea kwa Yesu Kristo. Sema amina. Akawa mtume wa Yesu Kristo, akaachana na mambo ya kishetani. Na wewe ndugu mpendwa uliopo mahali hapa, achana na mambo ya kutesa kanisa, achana na mambo ya kishetani, elekea kwa Yesu ili uponywe, uwe mtumishi wa Mungu. Tunaendelea. Akawatoa katika kule kuwa jengo la shetani na kuwafanya kuwa jengo la Mungu. Akawafanya kuwa jengo la Mungu, makao yake Mungu. Hali ya kuwa watu wa Mungu ilitokana na Mungu mwenyewe ambaye katika neema yake aliwaita na kuwaokoa. Sema amina. Kwa nini aliwaita? Kwa nini Mungu alituita? Kwa nini Yesu alituita? Kwa nini sisi watenda dhambi, kwa nini tuliitwa? Watenda dhambi kwa nini wamkina Paulo watenda dhambi wakaitwa? Lakini kwa nini mimi Emedi nilikuwa mtenda dhambi nikaitwa na Yesu, nikawa mhubiri na nikawa mtumishi wake? Kwa nini? Kwa nini? Wito wa Mungu ni zaidi ya kuliko kuokoka watu wake tu kutoka dhabihu ya dhambi, mbali aliwaita wafurahie uhuru wao. Soma Wagalatia 5:1 unaruka mstari wa 13. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza unaruka mstari wa 13.
Wagalatia
Sura ya 5 mstari wa kwanza utaruka 13.
sura ya 5 mstari wa kwanza tunasoma: katika ungwana huo Kristo alituandika.